Kumekuwa na tetesi za jamii ya Waislamu wanaoishi katika kijiji cha Kagunga eneo la Manyatta kuhusu kutupwa kwa taka katika eneo lao la makaburi. Wanaushutumu utawala wa awali wa Gavana Martin Wambora kwa kuruhusu kutupwa kwa taka hiyo kinyume na sheria, hali iliyoanza miaka 10 iliyopita.
Huyu uchafu ulikuwa hauko zamani hata tukianza kuzikana, lakini tangu wakati wa serikali ya Wambora, hiyo kampuni iliyopita miaka hiyo 10, ndio tumeanza kuona hii maneno yakianza kuzidi huku.
Shaban Juma alisema walitengewa sehemu hiyo miongo 4 iliyopita na iliyokuwa manispaa ya Embu, na badala ya kusitiri mioyo ya waliondokea imegeuka na kuwa eneo la madhila kwa sababu hata hawawezi kutambua maeneo walikozika wapendwa wao.
Pahali hapa tulialoketiwa miaka ya 80, 1980. Tumeishi tukizika watu wetu hapa na watu ni wengi. Kwa saizi zile kaburi zinaweza kuonekana pengine mbili, zingine zote ziko chini ya hii takataka.
Mwenzake Shaban Hussein alisema kutokana na hali hiyo imekuwa vigumu kwao kupeleka maombi kwa wapendwa wao walioaga dunia kama ilivyo ada, akiongeza kuwa kwa sababu ya kurundikwa kwa taka katika eneo hilo nafasi ya kuzika wengine haiko na kuwalazimu kuchimba makaburi juu ya mengine, hali isiyotia shangwe.
Sasa kwa vile imekuwa congested, tunazika watu chini, tunaendelea raundi ya kwanza, raundi ya pili tena mnarudi mnazika wengine juu. Sasa kila tunavyozika tunaenda tukipunguza urefu wa ushina la kaburi.
Ibrahim Idi alitoa wito kwa Gavana Cecily Mbarire aagize kusimamishwa mara moja kwa urundikaji wa takataka katika eneo hilo.
Tunamuomba wale wanamwaga takataka hapa ni wafanyikazi wake. Tunamuomba tu kama itawezekana, kwanza aanze na hiyo executive order kwamba hiyo takataka kwanza isimamishwe.
Fred Kwambua, Undugu TV.